Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Leo nimekuletea mrejesho huu hapa kutoka kwa mwanafunzi wangu anaitwa Aramkini. Nadhani umeona hapa Rejoice, nahisi kama jina lake sijalikosea hivyo. Aramkini ameandika hivi: Hello, shikamoo teacher, kwa mara ya kwanza baada ya masomo kimetokea kitu kinachoeleweka. Asante sana mwalimu, nishatupa zaidi ya 30,000 jalalani cause nilikuwa nakosea, ila baada ya darasa acha tu. Mungu akubariki mwalimu Salanga. Nianze kutafuta soko sasa, hakuna kulala. Akaonyesha alama ya kukimbia, anakwenda kulitafuta soko. Huyu mwanafunzi alishawahi kujifunza sehemu nyingine au alishawahi kutengeneza kabla hajajiunga kwenye darasa letu. Hiyo ni mara ya kwanza tu, ila baadaye atakuja kuwa bora zaidi kama wengine, ila yeye alishajifunzaga na alishatengeneza akawa anakosea. Ngoja nikuonyeshe mirejesho ya wanafunzi mbalimbali ambayo ipo kwenye hili darasa. Nitakuonyesha tu baadhi tu. Umeona, huyu hapa anaitwa Lailati Ubuyu kutoka Mbeya, mrejesho wake huu hapo. Nitakuonyesha baadhi hapa. Nadhani unaona hapa. Unaona? Hiyo ni baadhi ya mirejesho ya wanafunzi wetu ambao tunawafundisha kwenye darasa hili hapa la WhatsApp. Nadhani unaona hapo. Nadhani umeona Halima kutoka Manyara. Hiyo ndio mirejesho ambayo ipo kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira.